Na nilikuwa napendekeza Sheikh Musa, kama itawapendeza, yako mambo ya uongo yanayosemwa dhidi ya hija. Mimi nadhani Biitha iwe na kazi ya kuyaorodhesha na kuyapatia majibu. Yuko mtu anaambiwa ukenda usiende hija bana, ukenda hija ukirudi tu unakufa. Ikawa sita Shawwal, kuna watu wanakatazwa wasifunge za Shawwal, kwamba ukishafunga mara moja hautaki kuacha maisha yako yote. Uongo. Sasa na hija hivyo, lakini hivi ni sababu gani zilizopelekea huko nyuma Biitha mtufanyie kazi ya kujibu hizi tuhuma za uongo. Hija waende tu watu wazima, kijana bwana bado una mambo mambo hujamaliza na nini, waelezwe, tufafanue hivi hija ukenda umezeeka, hayo yani, sisemi kwamba mzee hastahiki kwenda, lakini hayo yanayotakiwa kufanyika kwenye baadhi ya nyakati, ikiwa umri umekwenda, sukari iko, presha iko na kila kitu, utayaweza kama wewe huna nguvu za kiafya? Mambo yote unaweza ukafanya ukaona una relax na nini, lakini itafika mwezi 8 utakiwa kwenda Mina, ushinde Mina, utoke Mina uende Arafa, utoke Arafa uteremke Muzdalifa, chondo kutoka Muzdalifa asubuhi unarudi kule kambini, unataka kwenda zako Jamarati. Una miaka 83 na tezi dume na presha ya kupanda na sukari. Swaleni Mtume. Yako mambo ya uongo yanasemwa, wewe tajiri, unaendaje tajiri bwana? Wewe una miaka 30 unaenda Maka kufanya nini bwana? Sasa kuna mambo lazima uyamalize malize. Mambo gani? Amesema Sheikh Uthman Khamisi hapa. Wewe hela yangu chafu. Hela chafu unaolea. Hela chafu hiyo. Hela chafu unanunua kanzu na ndio kanzu hiyo unaswalia. Hela chafu sisi wasoma maulidi tukikufikia unatupa sadaka tukanunue ng'ombe ya kumswalia Mtume. Hela chafu hiyo. Lakini hela chafu inakuwa chafu unapoambiwa toa milioni 15 uende Makka. Sasa hizi darasa na biitha yangeorodheshwa yale yote matuhuma tuhuma ya uongo dhidi ya hija, maana tuna fatwa nyingi. Nimemsikia jana mufti anaeleza walipokuwa kwenye kikao kule Masri juu ya ile akili mnemba na nini, watu wanavyodanganywa fatwa za uongo. Tunasema mufti, endeleeni kutoa fatwa, ndio azimio kule, msiogope mkafata ya mambo ya YouTube sijui nini Google na hivi. Biitha itusaidie kuondoa hizi tuhuma za uongo dhidi ya hija. Uwezo tunao. Kuna mtu wa Mwanza hapa ana nyumba 7, nyumba 8. Kuna mtu ana migodi. Sisi ni wavuvi. Nilikuwa naambiwa na Rais Al-Baitha jana kule Zanzibar, mfano upande wa Pemba, wananchi wote wako 300,000 tu. Wanaenda ndege 4, 2, yani watu 600. Ukisikia ndege 2 watu 600. Mwanza tuko milioni 3 wananchi wote. Katika hao milioni 3 unaweza kusema Waislamu tuko milioni 1,200,000. Haya, wenye uwezo labda 600,000. Tunashindwaje kwenda haji?
Sasa kwa niaba ya serikali, ili mtu kwanza aipate hija, iko misingi inatakiwa iwekwe. Sheikh wa mkoa ameisema, na utulivu. Kuna nchi leo hata ukiwa hujaji huwezi kwenda kuhiji kwa sababu hairuki ndege, si ndio? Kuna maeneo leo kutokana na kutokuwa na utulivu kama taifa, wanakosa hata muda wa mashehe kama nyinyi mlivyokaa kuwalingania wengine kwamba kuna hija, misingi yake hii, kanuni ni hii. Sasa shekhe wa mkoa, wewe uchukue dhima moja, ukiwaongoza Waislamu wote na mashehe wenzako wa mikoa, kama kweli tumejiandaa kwenda hija, basi tuanze semina misikitini ya kuandaa hao mahujaji,
Mashallah,
kwamba kwa mwezi khatibu baada ya hutuba ya kawaida atazungumza jambo la hija, kuandaa walioweka nia na dhamira. Hii itakuwa kazi yako na mashehe, kama ulivyosema, hawa mashehe wakiondoka Wasiondoke tu, tuubakishe wajibu wa kila siku wa kuisemea jambo la hija hata kwa mwezi mara moja. Na ukikubali shekhe, atakaporudi Sheikh Saidi Mtanda, mimi na wewe twende tukamwambie sisi kwa niaba ya serikali, kwa sababu sisi tunafanya ya watu wote kwa imani zote. Basi makongamano kama haya ipo haja ya kujirudia rudia, kwa maana leo Mwanza mjini, kesho tunaweza kwenda Misungwi, kesho kutwa Magu, kesho kutwa Kagera, kesho kutwa mkaandaa vitu kama hivi, na sisi mkipita maofisini kwetu, kwa sababu kazi yetu sisi kuchangia taasisi zozote zile zinazokuja, basi inshallah hatuwezi kuacha
hilo. Nimepitisha, nimeridhia
inshallah. Na wewe upate muda wa kukaa na kiongozi wa mkoa ili kuweka ahadi kubwa ya watu kushiriki na viongozi wenye imani ya Kiislamu kushiriki juu ya hija. Jambo la pili ninalowaomba mashehe kupitia kwako shekhe wa mkoa, kuna kipengele kinasahaulika sana, kama alivyosema shekhe, kuna pesa chafu, pesa safi. Sasa hiyo munakasha wake unahitaji muda, shekhe ashafafanua. Mimi tu niseme kwamba mnayo dhima mashehe ya kueleza kwa vijana wanaotafuta fedha uchumi kwa mujibu wa Uislamu. Na mada hizi zimesahaulika sana. Kila ukenda kwenye msikiti shekhe anasema yauma yafiru almar'u min akhi, kila siku ndio aya hizo hizo, na mnawatisha watu siku zote. Mnayo dhima ya kueleza na kufafanua uchumi wa Kiislamu kwa vijana watafutaji. Au sijaelewa, mjanielewa mashehe? Wekeni mada, mijadala mizuri kwamba uchumi uko wa Kiislamu kwa mujibu wa Uislamu, fedha zinatafutwa hivi, matumizi yake yako hii, ukifanya hili batili, ukifanya hili halali. Ili iwe halali fanya 1, 2, 3. Katika hutuba zenu za Ijumaa, vijana wengi wanasali katika misikiti yenu, lakini hawasikii juu ya kanuni na taratibu za kutafuta uchumi. Sasa shekhe, mimi sio shehe, lakini nimetoa ushauri. Sasa hizi vijana wengi wana fedha, vijana wengi, wale vijana wengi mnaoona ni wanafanya biashara kwa kadri ya biashara wanazofanya, lakini biashara hizo zinaelezwa misingi yake. Lakini mashehe mkikaa, sisemi mengine msiyaseme, lakini pia tumieni na muda huu kutuelimisha vijana tunaotafuta mali juu ya procedure. Ni mada kabisa. Na mashehe wengi ukikaa kwenye majlis tumswalie Bwana Mtume. Nachagua neno zuri maana nimepata shida. Aya ziko nyingi, lakini mashehe wengi mnapenda aya nyingi za kuweka hofu. Yaani aya ziko nyingi, lakini mashehe wengi uteuzi wao wa aya ni aya za kuweka hofu. Walakad adalla minkum jibilan kathira falam takunu taqilun, si ndio eh? Sasa ukiweka hiyo, mpe na misingi ya yeye namna ya kuepukana na swali hilo. Shekhe, nieleweke hapa, malengo yangu kwamba mioyo ya vijana wengi haijaandaliwa barabara kwenye jambo la hija, kwenye jambo la kutafuta fedha itakayomfikisha hija. Na mimi nikwambie, vijana wengi hawa, vijana wenzangu wengi, tukikaa tunasema tusubiri kwanza bwana, unajua hapa 1500 ipo, lakini hija hii ndo nifanye tena. Hii aliyosema shekhe, hii ya kusema miaka 30 kwamba miaka 30 niende hija, au uongo. Tunajipa matumaini tutaishi miaka mirefu, kumbe tunaweza kufa na fedha ndani na hatujakwenda hija. Sasa lililotuleta hapa ni jambo la hija, tujiandae na sisi kama serikali. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alisema wazi kabisa, nadhani kwenye mashindano ya Qur'ani kama sikosei, au baraza la Idi, alisema kwenye baraza la Idi fanyika Mwalimu Nyerere, na nukuu kwamba niwaombe kuombe shekhe mkuu, ile ya kuombaomba si mzuri, tujiandae mapema kwa sababu hija imebadilishwa utaratibu.
Saudi, mamlaka ya kiserikali, sio mamlaka ya dini, mamlaka ya ili ucontrol kuingia watu ni lazima tujuane namba kwa idadi na maandalizi, na hiyo dunia mzima, na ndio maana huwezi kuhiji wewe bila passport. Nikutana na shehe mmoja ananiambia, bwana, kupiga picha hiyo shekhe, hiyo haitakiwi. Nikamuuliza swali, shehe, umehiji wewe? Akasema bado. Nikamwambia pale kuna passport shekhe, lazima upige nini?
Picha.
Sijasema, lakini nimetoa mfano kwamba lazima tuwe kati na kati, lazima tuwe kati na kati. Sasa niwaombe, sisi kama serikali mkoa wa Mwanza tutasaidia shekhe, tutakusaidia kuratibu. Umesema jambo zuri sana hapa, hata mashehe wa kata hadhi yao nao uende hija, mashehe wa wilaya hadhi yao waende hija.
Hija inaendana na umra, na yote mawili ni mambo ambayo yanayofanyika, na yote mawili tupo nyuma sana kiasi ambacho tunapata shida kujieleza. Ofisi Kuu ya Hija tumesema tumekuwa pengine mwamko umetokana mdogo kutokana na watu kutokuelewa. Tunafikisha. Wakati mwingine tunaona haya. Mwaka jana katika baraza la Idi nilikuwa mkisikiliza katibu mkuu wa BAKWATA alikuja akazungumza matatizo yaliyokuwepo. Hatimaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema, mtataka muombewe mpaka lini? Sheikh Musa, ndio sio? Muombewe ombewe kwamba jamaa Tanzania sisi wanyonge mpaka tuvune mtama, mpaka watu wakavue, sijui kuishe mahindi ndio tukusanye pesa. Muombewe mpaka lini? Na kweli mwaka juzi tumeombewa, mwaka jana tumeombewa, tukasema hii tena iwe mwisho. Mwaka jana tuliitwa vile vile kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenda kutathmini hija, mna matatizo gani? Na katika aliyosema, msiratibu tu, elimisheni na mratibu vyema, watu wafikishiwe ujumbe. Watu wengi wana uwezo, na kweli kama tulivyozungumza, kuna maeneo watu wengi walikuwa wanafikiri uwezo labda uwe na maji pesa hayana kazi. Mwenyezi Mungu hakusema hija kwa ajili kwa mwenye pesa, kwa mwenye uwezo, na shekhe katufafanulia uwezo ni kitu gani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufanikiwe katika hili, tutekeleze ibada hii kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na anairidhia, na isije ikawa hatuna majibu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tuna uwezo lakini hatukutekeleza. Na mashekhe wataeleza anayemiliki uwezo na asihiji anakufa kifo gani?
Ninapopataka ni sehemu ya aya kwenye nambari 96 Ali Imran hiyo hiyo. Mola anasema fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait. Hapa ndo mahala pangu, man istataa ilaihi sabila. Mola amesema ye kaweka wajibu kwa watu waikusudie nyumba yake tukufu, lakini hao wakwenda man istataa ilaihi sabila, ni wale walopata uwezo huo wa kwenda. Alhamdulillah. Ayuha sada wal qada, bijanibi nadhariyati listitaa, ukitazamwa huu uwezo kwa nadharia ya uwezo, fakulluna mustati'un, sote tuna uwezo, sote tulokaa hapa na watakao tusikiliza, sote tuna uwezo wa kwenda hija.
Tulichokataa sisi ni kufuata utaratibu, utaratibu na mipango ya kutumia ule uwezo wetu. Nafahamu tulioko hapa tunajua uwezo wetu sisi wanadamu wa kufanya chochote kile, ikiwa ni pamoja na kwenda haji. Uwezo wetu sisi ni majazi. Uwezo wa hakika wa kupeleka watu popote, wa kuwafanyia lolote, wa kuwapa chochote, uwezo huo anao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasema mwenyewe, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Hata aliyemiliki uwezo akawa na pesa mfukoni, kama nitakavyoeleza, bila shaka tutajua kama hizo pesa kapewa na nani? Amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi sote tuna uwezo. Neema zote hizi za Allah amezitayarisha kwa ajili yetu sisi. Neema hizo za Mungu ni kwa ajili yetu sisi, lakini neema zake Mola hatoi illa bitibai sunan, ila kwa kufuata utaratibu. Wewe fuata utaratibu tu, utakutana na neema za Mungu uso kwa uso. Ukiona hujapata neema za Mungu, wallahi hujafuata utaratibu. Wewe fuata njia. Na hapa nitakusomeeni aya kadhaa ambazo kwa hakika zinaashiria ufuate utaratibu ili neema za Mungu uweze kuzipokea.